Kesi like the way ambavyo ilikuwa ni kuelekezwa misingi na vitu vya kuzingatia even when mtu anakuprovoke kusimama, lakini mimi nimesimama as a woman, lakini zaidi kama mwandishi very professional kutetea disrespect ambazo wasanii wengi wanaonyesha hasa tunapokuwa tunafanya interviews, na nafikiri nyinyi ni mashahidi wenyewe mmeona, na just like the way si tunavyokuwa protected na body, tulikuwa naomba BASATA waite wasanii ambao wanakosea adabu waandishi wa habari hasa katika mahojiano ili nao waonywe. I know kuna hizi issues za trending, sio makiki, lakini mimi ni mtu ambaye I don't like that. I don't like trends, I don't like kiki. Kwa hiyo saa nyingine inaku cut off, inakutoa kabisa, yani mpaka unaona like what for, unajua eh? Na hata wao wasanii wengi mnafikiri mnawajua. Una msanii unamuoji, yani kama kwa si hasa mimi nilivyokuwa nafanya kazi pale Wasafi, kipindi kinakuwa live, yani unahisi kabisa utakuja kufungiwa hata radio ya watu, unajua, kwa sababu ya majibu. Unaona mtu mwingine saa nyingine anataka kutukana, yani kama that day nilijitahidi sana because nisingezima mic. The guy was really like kama alipania, yani unajua mtu ambaye anakuja kwenye interview amekupania eh, so mimi nikawa sielewi kwa nini.